Mashamba ya miwa yanateketea, blok za miwa zipo kwenye hali mbaya. Israel anafanya serious call kwa Mtibwa Sugar kwenda championship. Ni wao peke yao na Mungu wao ndio wanaojua nini ambacho kitajiri, lakini wapo kwenye hali mbaya. Chombo chao kinapigwa dhoruba. Timu iliyoasisiwa mwaka 1985 kwenye bloku za miwa wakichangishana wafanyakazi shilingi walau 500 chini ya Tobias Kifaru Liga la Mbwike ili kuanza kushiriki na kufanya vyema. Mwaka 1994 wakakita kambi kwenye ligi ya Tanzania. Salum Shaban Mayanga ikiwa ni miongoni mwa sajili za mwanzo na sajili za bei nzuri tu. Mtibwa Sugar wapo kwenye wakati mgumu, hali yao ni mbaya. Israeli anaitafuta roho yao. Wana mechi chache za kusalia, wanatakiwa kushinda zote ili pengine kusalia kwenye ligi, lakini ndani yake wana Simba, Yanga, Azam. Hakuna nafasi nzuri ambayo unaweza kuwazungumzia isipokuwa ni wao tu na Kadri. Timu iliyolea wachezaji wengi zaidi kwenye historia ya mpira wa Tanzania ipo kwenye dakika za magharibi ya roho, ikipumulia mipira na mashine. Inahitaji maombi na dua kuliko kitu chochote. Uwezo wao umeshashindikana, roho zao ziradhi, lakini miili yao ni dhaifu. Wapo kwenye wakati mgumu, wapo kwenye mazingira magumu, kilomita zaidi ya 65 kutoka Morogoro mjini. Wapo wamejikita kambi huko, lakini mambo mara hii yamekuwa ni magumu. Wana dalili nyingi za kushuka kuliko dalili za kusalia. Hata hii ya leo ni ngumu kumeza kwenye upande wao. Mtibwa Sugar in a struggle to end the nightmares. Wanahitaji kuanzia hapa kwa mnyama Simba, mnyama mparuliwa ambaye amekuwa na wakati mgumu msimu huu. Anahitaji kujitetea vyema dhidi ya Mtibwa Sugar. Alama tatu za dhahabu zinatafutwa katika uwanja huu. Salamu alaikum mabibi na mabwana popote pale mlipo. Karibuni sana kwenye burudani ya kawaida. Ni Simba mnyama dhidi ya Mtibwa Dhofli Hali bin Taaban ambaye hali yake kwenye msimamo haimruhusu sana kuweza kumzungumzia mema. Pengine hizi ni dakika za mwisho mwisho za kujihakikishia kwenda magharibi ya roho. Roho yao inapiga kiti kiti kiti. Mimi ni Nazareti Upete. Kabla ya kuzungumza mengi, ni maneno ya wadhamini wetu.